Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kumekuwa na kawaida ambayo watu kadhaa wamekuwa wakiendelea kuchafua majina ya macelebrities, lakini pia vile vile watu mashuhuri, bila kujali ya kwamba watu hao walitumia muda gani kuweza kuyatengeneza majina yao. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwamba kwa wewe bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV. Bwana, jambo kubwa ni kwamba Zari ni mwanamke ambaye kiukweli amekuwa tunasemaga kwamba I don't care, yeye hafikirii kwamba nani anazungumza. Mwisho wa siku yeye amekuwa akiamua kuachana makavu live. Zari yeye ni mtu ambaye kiukweli amekuwa akisimamia ukweli ambao anauamini, lakini pia vile vile Zari amekuwa ni muwazi zaidi kwa kile ambacho anakiamini. Kuna watu wamekuwa wakimzungumzia maneno mabaya, lakini pia vile vile kutoa lugha za matusi ambazo kiukweli mimi mwenyewe nimekuwa nikipinga kabisa kwamba watu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV hupaswi kufanya kitu kama hicho, hata kama mtu unaona kabisa amekosea kwa kiasi gani. Unachopaswa kufanya wewe ni kuangalia ni kwa namna gani unaweza kufikisha ujumbe ambao unahisi unataka kuufikisha, lakini si kutumia lugha za matusi. Bwana Zari, kumekuwa na taarifa ambazo zimekuwa zikienea mara kadhaa kwamba huenda akawa amerudiana na Simba Diamond Platnumz kutokana na vile vitu ambavyo vyote vimekuwa vikiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hivyo hivyo niliweza kukuletea taarifa kama hizo katika hapa hapa channel yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Lakini mwisho wa siku Zari alikuja kuonesha vitu vingi ambavyo tayari Simba amevifanya katika wakati mfupi huu, lakini pia vile vile katika kipindi kile cha karantini ambapo watu wengi walikuwa wametulia majumbani, bado wao waliendelea kufanya vitu vingi pia vile vile vikubwa zaidi ambavyo kiukweli vilileta maswali na majibu yake yalikuwa yakisubiriwa kama hivi leo ambavyo naweza nikasema kwamba Zari ameamua kumwaga ukweli wote. Watu wamesema kwamba imekuwaje umenunuliwa gari, wewe ni nani hasa? Mbona tumeona watu wengine ambao wameweza kupata watoto na Diamond Platnumz hawafanyiwi kama wewe ambavyo unafanya, licha ya kwamba wewe ni mwanamke ambaye ndio ulikuwa wa kwanza, lakini mwisho wa siku tunaona kabisa kwamba kuna baadhi ya maelewano yalikuwa hayapo hapa siku za katikati, lakini hivi sasa tumeona mmekwisha rudiana na mambo mengi yanaendelea tofauti na wengine. Imekuwaje? Hivyo hivyo pia ikumbukwe kwamba Zari ni mwanamke ambaye ni jeuli sana. Zari hayupo kwa ajili ya kusikiliza vitu ambavyo watu wanavifanya, lakini pia vile vile yeye anaamini kwenye kile kitu ambacho anakijua yeye, na si kwamba Simba kila ambacho anakizungumza yeye atakifata. Hapana, kuna wakati mwingine basi wanadindishiana misuli. Lakini mwisho wa siku Zari anasema kwamba yeye ni mzazi ambaye ameweza kupata watoto na Diamond Platnumz. Ikiwa wamerudiana hawajarudiana, basi Simba anapaswa kuplay part zote ambazo anapaswa kufanya kama baba. Ndio maana hata hivi juzi kati Zari ana magari mengi, lakini Simba aliamua kununua gari jingine. Ina maana kwamba kama Zari anaamua kuwapeleka watoto shule, basi moja kwa moja anachagua gari yoyote ile. Lakini Diamond Platnumz yeye tayari amekwisha fanya kazi yake ya kuweza kununua gari ambayo kiukweli inaweza ikawa ni kama gari ya familia, na hivyo basi hilo jambo linakuwa ni zuri zaidi. Lakini pia Zari ameamua kujibu hili jambo kwamba hakuna ubaya wowote yeye kuweza kurudiana na mzazi mwenza, kwa sababu anaamini kabisa kwamba hakuna kitu ambacho hukaa siku zote. Mambo watu hukosea na bifu huisha au ugomvi huisha. Kama walikwisha ombana msamaha na wakaidiana kwamba wamesameheana, nini kingine ambacho kinafata? Hivi juzi kati watu waliona msamiati mkubwa ambao aliweza kuufanya mtu mzima Diamond Platnumz pale ambapo kulikuwa kuna shughuli ya AM Zuchu katika ukumbi wa Mlimani City, ambapo Diamond Platnumz akicheza na Wema alitamka maneno ambayo kiukweli ilionekana kwamba ni heshima kubwa zaidi kwa Zari, akisema kwamba Zari Mama Tifa hongera. Watu wengi wamejiuliza ina maana kwamba Simba alijisahau kiasi hicho, lakini watu wamekuja kusema kwamba hapana, hiyo yote ni kuendelea kuonesha appreciation kwamba anamkubali Zari na pia vile vile anatambua mchango wake mkubwa katika maisha yake ya muziki. Ukiachana na hivyo kwamba Zari ni mzazi mwenza. Zari alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa akipambania shughuli mbalimbali za Diamond Platnumz kipindi wapo wote, na kama unakumbukumbu vizuri, Je Utanipenda, Zari alikuwemo ndani ya ile ngoma wakizungumza mambo mengi, pia vile vile wakifikisha ujumbe mzuri zaidi. Mimi naweza nikasema kila kitu kweli.
Kilifanywa vyema, na mwisho wa siku naweza nikasema hakuna ubaya wawili hawa wakirudiana, na kila mmoja leo hii anapenda kuona wawili hao wamerudiana na kuendeleza pale ambapo walikuwa wameishia. Mimi nasema kuna kitu ambacho kinakuja, na kila siku watu wameendelea kuvujisha siri ambazo sisi wenyewe tumeendelea kuzinasa, tunakuletea hapa hapa mtoto wa nguvu kabisa Matukio Online TV. Nasema kwamba kuna kitu ambacho kinakuja na muda si mrefu kila mmoja atakijua, kwa sababu mashabiki pia wamekuwa wakiwaombea au watu hawa wawili waweze kurudiana. Basi hivyo maombi yenu amini kabisa kwamba yanakwenda kufanikiwa siku za hivi karibuni, kwa sababu Juma Lokole jana ametoka kumwaga ubuyu ambao kiukweli nasema kwamba mashabiki wangu waliendelea kuenjoy, na mashabiki wa Diamond Platnumz, mashabiki wa Zari, pia vile vile watu wengi waliendelea kuenjoy kwa kile ambacho alikizungumza Juma Lokole. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba bado hujasubscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na mabaki nasi. Asante sana.